Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika habari ambazo zilitufikia ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa kufunga Ramadhan kwa sababu tumuogope Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun. Kwa hivi katika kufunga Ramadhan ametutrain mambo mingi ambayo yataka sio ya Ramadhani tu, ndio tuweze kuishi nayo katika maisha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu wetu anayetupenda ametuahidi mambo kadha wa kadha ambayo lao tuyafanya vizuri tutafaulu katika maisha yetu. Kubwa ya jambo ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya mambo mawili: kufanya alilokuamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha alilokukataza Mwenyezi Mungu. Huko ndio kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi ile training tuliopewa katika mwezi mzima wa Ramadhan, tukaweza alhamdulillah kuona ambao tulikuwa hatuyawezi tukayaweza. Tabu sana binadamu kuweza kuacha chakula. Chakula ndio msingi wa maisha ya watu. Kula, kulu washrabu wala tusrifu, kuleni. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatoa ruhusa. Lakini ikafika mwezi wa Ramadhan akasema no, hakuna kula sasa, hakuna. Tunawaruhusu tu watu fulani, man kana maridhan au ala safarin. Tena hao tuliowaruhusu, mgonjwa, msafiri, faiddatun min ayamin ukhar, alipe. Ukipata afya yako vizuri ulipe, ukipata umerudi safari lipa. Na alhamdulillah, tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuwafikia kufanya jambo la kheri, ingia kumshukuru, ingia kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila Ramadhani ile watu walipoambiwa fungeni, sio watu wote walikosa chakula. Nimesema sana maneno haya. Friji zilikuwa zimejaa majuisi ndani, maziwa ndani, kila kitu, mafriza yamejaa nyama fresh, hivyo hivyo hivyo, lakini tukazuia, wala haikuwekwa kufuli. Unasikia imani vile ikiingia kwa mtu inavyokuwa inampeleka vizuri. Hatukuweka kufuli ndio tusiguse nyama, ndio iko tunaiona hivi, lakini tunasema no, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha tufunge. Huko ndiko kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika majumba yetu tumekuwa na wake zetu, ambapo Mwenyezi Mungu amesema mchana no, kuna tunapishana, hakuna tabu mpaka tulizoea. Ni kweli si kweli? Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa hilo. Sasa kitu ambacho twahimizana sasa hivi, ile takwa iliyoamrishwa katika kufunga Ramadhani isibakie tu katika mwezi wa Ramadhani. Tunaambiwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumcha katika wakati wote. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Musiache kumcha Mwenyezi Mungu. Neno la kumcha Mwenyezi Mungu ni safari ya mchana, ni safari ya usiku, ni safari ya kila wakati katika maisha yako. Ittaqillaha haythuma kunt Muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, popote. Sio leo ulikuwa katika mwezi wa Ramadhani ukajifunga kumcha Mwenyezi Mungu, amefungua saumu, umefunguka na wewe. Atwendi hivyo. Ittaqillaha haithu ma kunt, popote za nyakati zote, masafa yote, nyumba zote utakazokuweko, ittaqillah. Kwa hivi darasa yetu tutagusia vyombo vya kutusaidia kumcha Mwenyezi Mungu ili kazi ya kumcha Mwenyezi Mungu ipate kuendelea katika maisha yetu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Nyinyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, hakuna kazi kubwa vile. Ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, qulu qawlan sadida, kuweni wa kweli katika mazungumzo yenu, kuweni wa kweli katika shughuli zenu, kuweni wa kweli katika miamala mbalimbali ambayo mtaamiliana na watu. Litakapofanyika hilo, ile training ametupa Mwenyezi Mungu Ramadhani, faida yake inakuja kwa maisha yetu yote. Man amila salihan fali nafsihi, mwenye kufanya jambo zuri linarudi faida kwake, sio linarudi faida kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu hawi Mungu mpaka wewe unasujudu, Mwenyezi Mungu hawi Mungu mpaka wewe una rukuu. Hapana, Mwenyezi Mungu ni Mungu, yuko sawa sawa, Al-Hayyul Qayyum, yuko imara kabisa. Anakupa sijda, anakupa rukuu, anakupa saum, anakupa sunna, anakupa faradhi kwa sababu ya maslaha yako. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe wa kweli. Waislamu, katika mwezi wa Ramadhani tuliambiwa kusema uongo inachefua saumu ya mtu. Kwa hivi kuweni wa kweli wakati wote, si Ramadhani peke yake. Yuslih lakum a'malakum, kufanya hivyo kutawatengezea nyinyi Waislamu shughuli zenu mbali mbali. Yule ni mfanyaji biashara, yule ameandikwa kazi, yule ameandika watu kazi, yule ana mambo ya kilimo, mambo yote yale. Qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atazitengeza kuwa safi kazi zenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Ukimcha Mwenyezi Mungu, madhambi yale yana unajulikana, umefanya hili kwa udhaifu wako, umefanya hivi kwa ujinga, umefanya hili kwa lolote lile. Mwenyezi Mungu asema wayaghfir lakum dhunubakum, atasamehe madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, siku zote ukiwa Muislamu, msingi wako katika maisha yako, waman yuti llaha, wa kusikizwa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa kusikizwa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Unainuka watakatoka, anza kuona naenda wapi, huku ninakokwenda Mungu anataka hataki. Ikiwa itakuwa Mungu hataki, waman yuti llaha wa rasulahu, kile unachokula hiki ni chakula Mungu anataka ni ile au ni sina. Kile unachovaa, kile unacholalia kama kitanda, kila kitu ambapo itakuja natija yake kwamba waman yuti llaha wa rasulahu, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye mtu amefaulu katika maisha yake, pamoja na dhiki za maisha, pamoja na usumbufu mwingi, mambo kadha wa kadha. Shika laini yako, mche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema nini juu ya kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi juu ya watoto wako? Kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi juu ya familia yako? Kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi juu ya majirani zako? Kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi juu ya arham, jamaa zako. Kumcha Mwenyezi Mungu ni vipi juu ya kazi yako, katika kila kitu. Ittaqillaha haithu ma kunt, popote pale ulipo, kabla hujafika tanguliza takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu pale. Faida mtakayopata atakayefanya hivyo, faqad faza fawzan adhiman, amefaulu mambo makubwa makubwa kabisa. Katika jambo la pili asema Mwenyezi Mungu katika kutupa faida za kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa tujaribu kwa namna inavyowezekana. Taufik akitupa Mwenyezi Mungu, asema Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekupangia namna ya kutoka katika matatizo na balaa na kila kitu. Mitihani ikiwa ameilazimisha mwenyewe, pia atakupa mtihani ambao ukifaulu uko katika najah, uko katika kufaulu katika mambo chungu nzima. Usiogope, usiwe shujaa wa kwenda kunyang'anya watu, kula vitu vya haramu. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, ukishamwogopa Mwenyezi Mungu atakupa riziki kwa namna usiyoweza, isiyoingia katika hisabu yako. Unaona umeshinda, umekula kizuri, umekula na watoto wako, umekula na familia yako. Wewe bora tu uchumi wako, chakula chako. Wanawake walikuwa wakiwaambia waume zao katika salafi salihin, wakati mume anatoka asubuhi kwenda kazini, anamshika mkono, mume wangu, najua kwamba unatoka asubuhi hii kwenda kututafutia sisi riziki, kwenda kututafutia sisi manufaa mbalimbali, kwenda kututafutia kile tutanunua nacho nguo na hivi na hivi na hivi. Twakuambia tafadhali mume wangu. Wake zetu hawawezi kupewa time ya kukueleza maneno hayo, lakini salafi salihin anakaa anasindikizwa mlangoni na mke wake, anamwambia mume wangu, tafadhali, unakwenda kututafutia riziki, unakwenda kututafutia mapato, unakwenda kututafutia vitu ambavyo vitatusaidia. Tafadhali sana, ukipata cha halali tuletee, ukipata cha halali tuletee, ukipata cha haramu wachana nacho, rudi, tutalala na njaa, hatuna shida. Tumetreniwa kufunga, shida iko wapi? Tulifunga chakula tuko nacho juu ya meza na tukafunga, shida iko wapi? Kama hukupata cha kheri cha halali, rudi nyumbani, tutalala na njaa. Sisi tuko radhi kulala siku moja, mbili, tatu, tano na njaa, lakini hatuko radhi kwenda kuingia katika moto wa Jahannam kwa sababu ulituletea chakula cha haramu, ulituletea chakula cha kutoka katika mifuko ya riba, ulituletea katika chakula cha ulituletea chakula cha kutoka katika ulaghai, deals za matata matata hivi. La, walifika watu kuambia waume zao namna hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu asema tena katika Qur'ani hii, waman yattaqillaha, yataka hizi tuzirudie, kwa sababu Mwenyezi Mungu badala ya kuleta Ramadhan kisha ametuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Bas Qur'ani tu, no, hudan linnas, ya kuongoza watu katika lipi wafaa kufanya, lipi wafaa kuchukua, kipi unafaa kuacha, kipi unafaa kukisusia, kipi kipi kipi. Qur'ani imekuja kazi yake ni hii mambo ya kusoma, kushinda khutba, kushinda kuhifadhi Qur'ani, lakini huelewi Qur'ani yasema nini wala huelewi aya hizi. Tumetoka training ya Ramadhani, tumerudi katika wakati wa Ramadhani.
Aya hizi weka hapa. Subhanahu wa ta'ala anatuhimiza kwamba waman yattaqillaha, mtu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, yaj'al lahu min amrihi yusra, unafanyiwa katika maisha yako, katika uchumi wako, katika kazi zako yusra. Hakuna dhiki, hakuna kuua, hakuna kupigana, hakuna kuzozana, hakuna kutukanana, yusra. Mambo yanakuwa mepesi, Mwenyezi Mungu anayasahilisha kwa namna ambayo kama alivyosema katika aya nyingine, kwa namna ambayo lam yahtasib, hatafikiria binadamu. Dhalika amrullahi anzalahu ilaikum, hivyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha kwenu. Yoyote yule atakayemwogopa Mwenyezi Mungu tutajalia katika mambo yake yusra, wepesi wa maisha, wepesi wa tabia, wepesi wa kutangamana na watu, wepesi wa kutangamana na majirani, wepesi wa kila jambo. Kwa hivi katika training tuliyopewa, ile refresher course tuliyopewa katika siku 30 za kuwekwa na njaa, faida yake ituvushe kutuleta katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuonesha, Mwenyezi Mungu amekuonesha siku 30 umefunga, siku 30 umefunga kwa sababu ya njaa, hukuanguka. Nani amesikia ambulance imepita, shekhe apelekwa hospitali kwa sababu amfunga? Nani amesikia? Tumefungisha mpaka watoto wadogo. Nani amesikia ambulance inapita kwa sababu fulani aliwachukua watoto wake akawafungisha Ramadhani, wamekufa, wameumia, wamegonjeka? Nani? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametutrain katika weather nzuri, katika maisha ya baridi, katika hivi tusiwe shetani asitusumbue. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapanga mambo yako kuwa mepesi. Ikiwa ni huku ku complain, tunako complain, kazi tabu, nini tabu, safari tabu, familia yangu shida, hivi. Chunga imani yako katika kumcha Mwenyezi Mungu. Huwezi kutomcha Mwenyezi Mungu ukaachiwa tu ukapita hivi. Mwenyezi Mungu atakusugua kwa watoto wako, atakusugua kwa wake zako, atakusugua kwa kazi yako, atakusugua kwa kila jambo lako, hawezi kukuacha. Kwa hivi ndugu zangu, tumetrainiwa juzi tulipokuwa tumesahau sahau sahau sahau, Mwenyezi Mungu ametutia katika training ya siku 30. Tumeacha chakula mchana, usiku badala ya kukaa kulipa ile kuwa hatukula mchana, wacha tule usiku. Tumeingia katika safu za tarawih, tumeingia katika safu za qiyamul layl, tumefanya hatukufanya. Kwa hivi nani amekufa kwa sababu ya njaa ya siku 30? Bal sumu tasihu, hadithi ingawa wanavyoni hawajasikizana vizuri, lakini katika fikra za kimatibabu, kufunga kwa kupa siha ambayo wewe huwezi kuipata kwa dawa, huwezi kuipata hospitali, huwezi kuipata wapi. Kwa kukaa na njaa masaa 13 to 14 hours kila siku, inakausha mafuta yako yale unakula, mapiza ndani, sijui mayogati ndani, nini ndani, inayayushwa na njaa. Unaamka unajisikia una njaa, nguvu zako ziko pale pale. Nani hakwenda kazini kwa sababu umefunga? Salamu alaikum.